Kelele ya tano kwa AMGL Dadas.
Jamani, hayawi hayawi yamekuwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitia baraka zake mkono wake mpaka sasa kashatutilia.
Kisha tutilia alhamdulillah.
Ehe, ni kutia tu ile wino mwekundu.
Ndio.
Sasa bwana, sisi dadas wa MGL hapa, sisi wenyewe wenye shughuli yetu, shughuli imefika ya mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu Vida Roy, ambaye inshallah kesho basi itakuwa ndio election party yake.
Sisi tena. Naam. Ehe, tunamtoa mwali.
Tunamtoa mwali. Sasa hapa studio leo tumealika wamama, viongozi wetu ambao ni walezi wetu. Na kwa sababu shughuli ni ya kwetu, basi tunawaomba watie maneno machache tu kwa ajili ya Vida, kwa ajili ya kesho, lolote tu ambalo Vida saizi anasikiliza likamfae katika maisha yake mapya ya ndoa huko anakoelekea inshallah.
Ndio. Tena yuko hewani sasa.
Anatusikiliza. Bi harusi oye!
Anatusikiliza. Oyo! Chezea producer.
Chungu tamu leo maalumu kwa bi harusi wetu mtarajiwa Bi Hanifa Vida Roy. Jamani, hii ni chungu tamu wazazi, kwanza niwaambie. Kwa hiyo mpeni vipande vyake, msimuhurumie, kwa sababu ni kwa ajili ya maisha yake. Yaani mpe vimuingie, akifika kule aseme ha, kweli, asionewe haya, maanake tunataka tu celebrate mambo ya jubilee.
We. Mama we.
Ukizingatia tumeingia tuna wiki tu.
Sasa jamani, sasa umeona kijiti Mambo kama hivyo.
Tunagawa kijiti. Kijiti mama.
Kwa hiyo pokeeni baraka jamani. Tuanze na dada Dina Chahali. Tunaanza na mama hapa.
Dakonso.
Mama dada Konso, karibu sana. Una maneno gani kwa ajili ya mwanao Vida Roy ambaye kesho basi itakwenda tunamuaga kidada dada kabla hajaenda kukutana na mumewe?
Asante dada Salima.
Sogea karibu kwenye mic wanakusikiliza.
Hapo.
Ehe.
Asante mwanangu Salma.
Usiogope, ina sanitizer.
Halo. Mbona?
Asante mwanangu Salma. Nashukuru. Asante sana mwanangu Salma. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mimi leo nina furaha sana kwa sababu ya mwanangu Vida. Vida mwanangu, najua Mungu amekubariki, amekujalia, na haya yote uliojaliwa, unayojaliwa haya uliojaliwa leo ambayo yanaendelea mpaka siku ya harusi, ni kwamba napenda kuwashukuru wazee waliokulea. Wazee waliokulea wamekulea vizuri sana. Vida, sikusifii, ila una hekima, una subira, una uvumilivu unao. Lakini sasa maagizo yote uliokuwa unapewa nyumbani, unafanya hili, unaambiwa hili mwiko. Ukifanya hili, hili baya. Mwiko uosha. Usonge ugali uoshe mwiko kabla hujanyanyuka kwenye kigoda.
Oyo. Tena.
Songa ugali, usinyanyuke kwenye kigoda chako.
Ehe. Naam.
Siku hizi wenzetu hamkai kwenye kigoda. Wenzetu siku hizi mnasimama kwenye majiko ya gesi au umeme.
Tunasimama majiko ya kusimama haya.
Mara moja moja Dakonso mimi nakaa.
Ukishamaliza kusonga ugali, usiitwe na mtu ukakubali kwenda.
Ehe. So
Kwanza osha mwiko.
mwiko
Osha mwiko wako.
Mwiko huo
mwiko huo.
Jamani, ngojeni kwanza.
Naongea tu lakini
Huu unaitwa mwiko kama mwiko.
Mwiko.
naongea tu lakini mimi nakuaminia mwanangu.
Mwiko. Hehe.
Vida nakuaminia sana.
Ataosha eh?
Ataosha.
Mama Konso, umemaliza.
Wewe!
Kwa leo mimi hapo nimemaliza.
Mama Konso asante.
Tunaamini kesho mambo yatakuwa mengi zaidi.
Yaani Dakonso kwanza naomba upite pale uchukue soda.
hivi kuna cha kuongeza tena hapo?
Na ilipa mimi.
Zaidi ya mwiko kuna cha kuongeza hapo?
Hayapo mama.
Jamani, mama mzaa chema kwa niaba.
Mama, yani tena kesho tunamuingiza kesho.
Mama mzaa chema, mie mlezi.
Mama mlezi,
Mama
Umeona
mama mlezi.
mlezi.
eh? Naitwa Dina Chahali. Mimi ndio mama mlezi wa Vida Roy. Tunawashukuru jamani MGL Dadas kwa umoja wenu, ndio kitu cha kwanza nachotaka kusema.
Mama.
Mmekuwa mstari wa mbele kabisa kuwa naye katika michango, katika zawadi.
Asante.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amina Rabbil
Amina.
Lakini kimsingi hiyo inampa ujumbe bibi harusi wa
alamina.
Ehe.
upendo. Ujumbe mkubwa kabisa naotaka kumpa wa upendo na ushirikiano. Anakokwenda aendeleze haya dadas wanayomuonyesha Upendo na ushirikiano. Haya kina Mishi leo wameacha mada zao, wamekuwekea wewe Vida.
Kweli.
Yaani wewe ni biharusi wa kimataifa, una fundi wa redioni shoga yangu.
Yeah.
Telo!
Kwa hiyo nataka kumuonyesha tu kwamba huo ni upendo aliomuonyesha, na yeye aendeleze upendo hapa kazini kwa wenzie, kwa wafanyakazi wenzie wa kike na wa kiume, nyumbani anakokwenda zaidi upendo.
Asante.
Ndugu za mume wakija nyumbani usichukie shoga yangu.
Hehe.
Yaani ndugu za mume fanya tena wajipendekeze kuliko wanavyokuja ndugu zako.
Tena.
Yaani unawapa treatment ya hali ya juu kabisa, ili siku nyingine waje tena, kwa sababu nyumba ni watu.
Asante. Tena.
Kuna nyumba sijui wanasema kuna home sijui na house, iliyotakiwa jue home nyumba yako.
Haya we.
Na home ni
Make the house a home.
Naam.
yeah, make your house a home shoga yangu. Kwa hiyo mimi ndio ujumbe wangu tu huo, upendo na ushirikiano.
Wow, maneno kuntu. Tena mama mama.
Mama.
Mama huyo. Mama huyo mama, mama huyo mama. Asante.
Tupo hapa na dada Esther Zelamula.
Mama Duru.
Mama Duru ndo niko hapa, nimejaa tele. Ujumbe kwa Vilda Hanifa.
Hanifa Vida yote.
Hanifa Vida Roy.
Bi Hanifa, ujumbe wako ndugu yangu. Tena kaa vizuri, matako mawili sio moja.
Hey, makalio
Unisikilize.
Makalio mawili.
weka chini.
Makalio mawili.
Toba.
Ehe.
Iko hivi. Vilda, najua umepata mafunzo mengi sana huko uliko na bado mengine kesho utapata, lakini usiishi kwa mazoea ndugu yangu. Wewe kesho ndo shughuli ile mpaka itakapofika harusi yako, basi wewe ndo umeanza mwanzo wa safari, hilo ulijue. Kama unafikiri uko unajua sana, hapo ndo unaanza namba moja. Sasa kuna kitu kinaitwa karisma au haiba. Huo ndo ujumbe wangu kwako. Haiba ni kitu muhimu sana kwa hasa kwa mama. Wewe unatarajia kuwa mama sasa kule ukae na baba na familia. Haiba ni kitu cha msingi sana kwako dada Vilda. Na unaposema haiba ni jumla ya tabia zote. Ni kitu gani unapenda? Ni kitu gani unapenda kujichukulia we mwenyewe? Ni kitu gani unapenda kuwachukulia watu? Sasa hivyo vyote ukivijumlisha ndio unapata tabia yako halisi. Tabia yako halisi Vilda, tutaijuaje sisi? Namna gani unazungumza na watu? Namna gani unawachukulia watu? Namna gani unajichukulia wewe mwenyewe? Lakini namna gani unaweza kubeba changamoto? Vilda, namna gani unaweza kuhakikisha kwamba kutunza siri katika moyo? Yote inatokana na tabia hizo.
Kifua hicho sasa.
Kifua kubeba mazito, mepesi.
Manake friji ligandisho ujue.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hivyo vyote na vingine vingi ambavyo sijavitaja ndio vinabeba tabia, vinabeba haiba yako wewe. Namna gani unaweza kukabiliana na changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kukufikia mbele yako. Lakini kubwa kuliko yote, ndugu yangu Vilda, wewe jipendekeze upande wa pili huko, jishebedue, jishaue. Huku kwako sasa kutakuwa sio kwako tena, ila upande wa pili ndio kwako wewe. Kwa hiyo kule ndio kulinde, kutunze, kuthamini, basi na mwenzako atathamini upande wako.
Mnabadilishana tena.
Mnabadilishana. Hapo ndo utakuwa mama halisi. Basi ni hayo, ila kubwa zaidi uwe mwepesi tu katika kila, ujiachie.
Jiachie, achia moyo, achia moyo.
Achia moyo.
Uwe mwepesi, uwe laini.
Acha kukaza mambo.
Dada dada.
Dada.
Dada huyo. Dada huyo, dada dada huyo, dada dada esa eh.
Tunamaliza na Samira jamani.
Haya, Samira.
Tunamaliza na Samira.
Samira Kiango.
Maneno yako machache kwa Vida.
Kiukweli kwanza tunampa pongezi kwa sababu ni hatua muhimu ya kila mwanadamu ambayo anahitaji aifikie. Kuna watu wanatamani, wanaomba usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu bado hajashusha neema hiyo ya wakati haujafika.
Wakati haujafika.
Tunasema kwa mwanadamu kuna vitu vitatu muhimu: kuzaliwa, alafu harusi na kifo. Kwa hiyo hii ni stage yake ya pili baada ya kuzaliwa. Hiyo nyingine ni kudra za Mwenyezi Mungu na ambayo ni lazima kila mwanadamu ataipitia. Katika siku hii ambayo tumeianza hapa kwenye kipindi, tumechukua nafasi kwenye Busati, tunakutakia kwanza kila laheri na ni hatua muhimu kwako katika maombi ambayo umeyaomba Mwenyezi Mungu amekupatia.
Mengi yamezungumzwa na Mama Konso, Mama Mlezi Dina Chahali, lakini Esther Amandus amemalizia hapa. Ustahimilivu, subra, lakini pia kuna ile siri wanasema lazima uwe na kifua cha kubeba mambo.
Zungumza yako na dakika 0.
Umeona eh? Kwa hiyo
La kwako wewe tunalitaka, usikopi hapa.
mimi no, ndo Salma
Usituambie kama alivyosema. Tunataka lako.
Ndo anamwaga vitu.
Una dakika 1 tumemaliza.
kesho basi tamalizia.
Atamalizia. Lakini kesho
Kesho ndio kesho pale TBT pale.
Jamani mimi kesho nimeomba mic jamani.
Umeona?
sasa
Nimemuomba MC na dakika 2 za
na MC wa
Umeona?
kuongea na Vida.
shughuli hiyo ni mimi. Na ndio maana nimesema nisizungumze, maana ni wakati wangu wa kuzungumza, lakini nimesema nisizungumze, ni save kwa ajili ya kesho.
Jamani.
Na mimi kesho nitajazia kwa sababu lazima nisikilize kwa watu ambao tayari wameshapitia katika viungu hivyo, mikiki, panda shuka, milima.
Hebu tupe liburudani sie.
Nitakuja kujazia Vida. Kijiti
Hatuiti vyungu, tunaita vyeo mama.
vyeo. Salma kapokea kakabidhi kijiti kwa Virda. Nani atafuata?
Ewa, hapo sasa. Mimi jamani nipo, nipe tu kazi. Vida.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.